Na mkakati wa kupambana na umasikini ni kama umande wa asubuhi. Aha.
TASAF hii ya awamu ya tatu nimependa, nimeona wanawake wengi kwa sababu na mimi ni mwanamke. Wanawake mmeonyesha uaminifu sana. Ndio maana nimeona kwenye taarifa yenu mna vikoba. Nimeona kwenye taarifa yenu kuna watu sasa hivi wana bima za afya, wanaweza kutibiwa. Nimeona kwenye taarifa yenu watu wana mifugo. Nimeona kwenye taarifa yenu watu wameboresha nyumba za makazi. Nimeona kwenye taarifa yenu kuna watu wanakuwa na vikundi vya vikoba vya kusaidiana, vikundi vile vya kusaidiana. Nimeona watu wana mashamba, watoto wanakwenda shule. Yote hiyo ni kuonyesha kwamba tena na mifugo mingine hii hapa naiona hapa. Hii hapa. Mifugo si hapa, mbuzi hizi naziona. Kwa hiyo ina maana ndio maana nimekuja nijionee na mimi naona mbuzi, mifugo pale mmeweka na pale banda kabisa. Hongereni sana. Na hii ni kuonyesha kabisa kwamba mtu hata kama alikuwa kwenye kaya maskini sana, tunamnusuru na matokeo chanya tunayaona. Lakini kubwa la msingi kwenye taarifa yenu mmesema mnaomba kaya zile ambazo zilikuwa hazijafikiwa, wale walengwa. Taarifa njema, rais wenu anayewajali na kuwapenda sana Dr. Magufuli amesema kaya zote ambazo zilikuwa hazijafikiwa za walengwa wale maskini sana sasa zitafikiwa. Hiyo ndio habari njema, kuonyesha nawapenda kwa vitendo. Lakini pia wale wenye uwezo wa kufanya kazi wafanye kazi. Kunakuwa na miradi mingi inatokea huku, wenzetu wazungu wanaita public works. Mimi nimefurahi, nimebarikiwa sana kuwaona, na huyu mwanaume nimefurahi zaidi kumuona kwa sababu ni baba. Mara nyingi wamama ndio wanaonyeshaga uaminifu, lakini kwenye hapa Kabale Kangaiza imeonekana hata wababa wanaonyesha uaminifu. Wababa oye!
Mliponinusuru kwa mpango wa TASAF, nikabidi nijenge na nyumba nyingine hii hapa na watoto wawili. Mtoto mmoja anasoma, mwingine alikuwa wa kliniki lakini sasa hivi na mwenyewe anasoma. Kwa kweli nawashukuru sana kuninusuru kwenye kaya, kwenye mpango wa TASAF. Nawashukuru sana.
Kwa hiyo mimi nilichotaka kujua ni kwamba umefanikiwa fanikiwaje mpaka ukaweza ukajenga nyumba ya bati, ya matofali kutoka kwenye nyumba hii ya miti na ya manyasi.
Hii ndivyo yani kufanikiwa, nikiwa napata zile hela, natoa kidogo, nafanya kazi ndogo ndogo ya huyu ananifuatilia, mara nyingine nanunua kabati, mara nyingine nafuatilia matofali, hivyo hivyo.
Asante. Mungu akubariki, akutie nguvu. Rais wetu Magufuli anakupenda sana.
Na mimi nampenda.
TASAF na mkakati wa kupambana na umasikini ni kama umande wa asubuhi.